Mapambano dhidi ya UKIMWI yamepata mgao kubwa zaidi wa shilingi bilioni 28.4, huku vita dhidi ya kifua kikuu vikitengewa shilingi bilioni 10.4. Ugonjwa wa malaria unatishia maisha ya asilimia 70 ya wananchi na mapambano dhidi yake yametengewa shilingi bilioni 8.7. Hii ni nyongeza ya shilingi bilioni 5.8 zilizoelekezewa kwa maradhi hayo katika bajeti ya kitaifa ya mwaka wa 2021-22.
The investments by the Global Fund and other partners have resulted in steady decrease of HIV prevalence from a high of 11% in 1998 to the current level of 4.9%.
Wadau watakaohusika katika usimamizi wa fedha hizo ni pamoja na Hazina ya Kitaifa, shirika la Amref na shirika la Msalaba Mwekundu. Aidha, Hazina ya Dunia kupitia msimamizi wa ruzuku Mark Eddington imetaka shirika la ununuzi wa vifaa vya matibabu KEMSA kuwa na uwazi wa jinsi shughuli zinavyoendeshwa.
We request the government of Kenya to pay urgent and ongoing attention to resolving the issues at KEMSA, including addressing the recent disruption in the supply chain for critical drugs in HIV.
Ufadhili kutoka Hazina ya Kimataifa mwaka wa 2015 hadi 2017 ulikuwa shilingi bilioni 3.8, ila ripoti ya ukaguzi iliyokamilika mwaka jana inaonyesha kuwa zaidi ya shilingi bilioni 1 hazikutumika. Hili lilizuia taifa kupunguza asilimia ya maambukizi mapya ya UKIMWI kutoka asilimia 75 hadi asilimia 25 kama ilivyotarajiwa. Ufadhili huu kutoka Hazina ya Kimataifa unapaniwa kuleta mabadiliko makubwa ifikapo mwaka wa 2024. Hata hivyo, maamuzi yatakayofuata ya kutoa au kutotoa ufadhili kwa taifa la Kenya yatategemea matokeo ya uchunguzi unaoendelea kuhusu sakata ya KEMSA. Ben Kirira, K24, Nairobi.